Tupo hapa na Waziri Jitu, mwenyekiti wa tawi la Umoja Tandale kwa Mtogole, lakini pia ni mwanachama kindakindaki wa klabu ya soka ya Yanga. Kikubwa ambacho tumekuja kuongea naye Waziri Jitu, najua ana mambo mengi sana ya kutujuza sisi wa Tanzania na mashabiki wa soka. Naenda kucheza na Mwadui, mmetoka kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya KMC mkafungwa mabao 3-0. Unaona wapi kikosi cha Yanga dhidi ya Mwadui FC?
Unajua mimi labda niwaambie wana Yanga. Ndio maana narudia na nitapenda niwaambie kwamba sisi Yanga toka tumepokea ripoti maalum kutoka serikali kuu kwamba michezo yote stop, Yanga wachezaji wao waliruhusiwa, na maana kambi ilivunjwa. Lakini mimi nataka nikwambie, nitazungumza hili, wengine nitawagusa kwa sababu wamo serikalini. KMC hawakuvunja kambi. KMC ninachokwambia mimi hawakuvunja kambi. Mi ushahidi huo ninao. Sisi Yanga tulirelax. Tulishajipa likizo na miezi miwili sio midogo. Miezi miwili ni mingi. Yanga walivunja kambi, ndio maana ulikuwa unaona Escape One pale wachezaji walikuwa wanakwenda tofauti tofauti, wengine mpaka wakina Juma Kaseja baada ya asubuhi wanafanya mazoezi bora, wakitoka pale wanaenda Escape One wanafanya mazoezi wachezaji tofauti tofauti. Kwa hiyo kempu ya KMC ilikuwa ikuvunjwa. Ili kwenye video, kwenye mitandao ilikuwa inatangazwa kwamba michezo imestopishwa. Sasa leo hii Yanga ndio walikuwa wanaanza. Angalia mpira ulivyokuwa wa ajabu. Sisi tumecheza na Transcamp, tumemfunga 3-1. Transcamp kaenda kucheza na Azam, wametoa sare bila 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 kufungana. Umeelewa? Lakini mimi nimekuja na KMC, KMC kanifunga goli 3-0. Kwa hiyo ni jinsi gani hata pale kwenye mpira tulivyokuwa tunauona KMC walikuwa wametuzidi kwenye physics. Yanga kifiziki alikuwa yuko long. Umeelewa? KMC walikuwa kwenye physics wako vizuri. Hata split yao ulikuwa ukiiona kwamba unajua kabisa hawa walikuwa hawakuvunja kambi. Sasa Yanga ndo wanaitafuta ile physics ya kiuchezaji, performance ya mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo huwezi kufananisha KMC na Yanga jinsi walivyokuwepo. Si tumekaa miezi miwili na kitu. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, kufungwa na KMC, mimi kwangu binafsi kama mtu wa mpira nasema hivi, tumejifunza kitu, hata mwalimu kuna kitu kakiona. Sasa tusichukulie kwamba KMC na Mwadui wako sawa sawa, hapana, wana tofauti. Mimi naenda kucheza kule kwa sababu natafuta pointi 3, lazima nicheze kwa juhudi zote. Mi ule ulikuwa mpira, naangalia timu yangu ikoje.
Kwa sasa hivi Yanga mnaingia katika uwekezaji nazungumzia, lakini amekuwa anasema maneno mengi sana. Mnaingia mikataba na LALIGA, GSM amekuwa wanawapa kitu kikubwa sana katika klabu yenu Yanga. Wewe kama mwanachama una lipi la kuambia watu ambao wanaibeza Yanga kuingia katika uwekezaji mkubwa, nazungumzia mikataba mikubwa kama na LALIGA?
Labda niwaambie wana Yanga kwa kifupi ni kwamba mchakato bado unaendelea. Lakini napenda kusema wana Yanga tusiwe wanafiki. Tuangalie uko nyuma wapi tulipokuwa tunajikwaa. Tusiangalie wapi tunapoangukia. Tofauti ya mimi na wanayanga inakuja ni kwamba wanayanga wengi sasa hivi wanaangalia kwamba GSM ili afaulu atoe hela kuwapa watu, yani kuwapa baadhi ya wanachama wanaojiona kwamba bila wao Yanga haipo. Lakini wakae wakijua mfumo aliokuja nao GSM ni mfumo wa kimaendeleo. Ulaya kote ndio mifumo inavyoanza. Huwezi kuniambia leo mtu anasajili timu hakudai, mtu anaweka kempu hakudai, mtu anasafirisha timu hakudai. Sasa leo amekuja na mfumo wa kutaka kutuendeleza wanayanga. Ukiniambia Daesta kwamba eti mfumo huu sio, we ushauona? Si tumeambiwa katika kusaini pale walitoa maelezo ni kwamba LALIGA, GSM na Yanga. LALIGA anasaini mkataba na GSM kwa maana Yanga haina hela ya kumlipa LALIGA, kumwita kuja kufanya kazi ile miezi minne ambayo anoitaka GSM, LALIGA afanye kazi na kamati ya Alex Mgongolwa. Sisi Yanga kama Yanga hatuna pesa hiyo ya kumlipa LALIGA. GSM ameona kwa kuwa mimi hiki kitu nakihitaji, na hawa Yanga miaka mingi mpaka ileo bado wanakuwa tegemezi, ngoja mie nijitolee Ni walipe hawa ili waje wawasaidie hawa kuwaongoza kwamba tokeni kwenye mfumo huu mwende kwenye mfumo huu. Sasa leo ukiniuliza kwamba eti kwa nini watu wanabeza, kwa nini Yanga ameingia mkataba na LALIGA, mimi siwaelewi wanayanga hao, kwa sababu wao miongoni mwao wanatakaje? GSM ameingia pale katikati kukusaidia wewe, kumleta yule anayetaka kukuelekeza fanya kitu fulani. We una uwezo wa kumleta LALIGA kuja hapa. Yule ameingia info kwamba anawaita wale waje hapa wakuelekeze kwamba nini unakifanya. Huyu mtu anahitaji pesa hii, gharama hii Yanga hatuna. GSM ameingia kati, analipa ile gharama. Sasa leo ukiniambia kwamba GSM yeye kwa nini alipe, lipa we Yanga. Kama mshahara unashindwa mchezaji kulipa, utawezaje kumleta LALIGA kuja kufanya kazi hiyo ndani ya miezi minne? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini yote kwa yote, tuna haraka ya nini wakati tumeambiwa tutaitwa viongozi wa matawi Tanzania nzima? Pili, tumeambiwa tutapewa baada ya kuitwa viongozi wa matawi Tanzania nzima, tutapewa zile rasimu. Rasimu ziko mbili, kuna kubadilisha mfumo wa katiba, kuna mfumo wa maendeleo wa uendeshaji wa klabu. Tumeambiwa tutapewa vyote hivyo viwili. Viongozi wa matawi itatoka kwa mujibu wa katiba, itatoka siku 21. Twende kwenye matawi yetu tukawape wanachama wetu, tukae tuzungumze nao ndani ya siku 21. Penye mapungufu Daesta unaongeza. Mfano, LALIGA anasema kwamba mnahitaji mfumo wa Kispain, sio mwekezaji mmoja, ni zaidi ya wawekezaji watatu. Kwenye katiba yetu ya mwaka 2010 ibara ya 56 ipo inazungumza hiyo kwamba Yanga ni kampuni, lakini kampuni ambayo iko nje ya Yanga, ambayo inajitegemea. Kwa hiyo kutakuwa na Yanga, kutakuwa na kampuni, ibara ya 56. Sasa leo ukiniambia kwamba labda GSM ndo anaanzisha, si kweli. GSM anaanzisha, GSM anaendeleza kwa mujibu wa katiba pale palipokuwa na mapungufu. Mfano ndio kama hivyo nilivyokuambia, ibara 56, sisi Yanga tumesajili kampuni. Ushanielewa? Sasa leo GSM anaona kwamba hapa kuna mapungufu. Sasa sisi tunatakiwa twende tukatoe maoni yetu ndani ya mapungufu kwa mujibu wa katiba. Ndio maana tumepewa siku 21 kwa mujibu wa katiba. Tunakaa kwenye matawi yetu, tunatoa muono wetu kwamba hiki kipengele sisi hatukuhitaji, tunarudisha kwa katibu mkuu wa Yanga Africa Sports Club. Yeye ndo anatuwakilisha kwenye kamati. Katiba inazungumza kwamba viongozi wa matawi tunakoma kwa katibu mkuu, si vinginevyo. Ushauri wetu sisi unaishia kwa katibu mkuu ambaye ndo mtendaji mkuu wa kazi za Yanga kwa mujibu wa katiba.
Chochote cha kuambia wanayanga ambao wanapoteza imani na Yanga, nazungumzia kwenye matokeo ya klabu ya soka ya Yanga, lakini pia kwenye mambo ya uwekezaji.
Mimi niwaombe wana Yanga, bado tusiwe na haraka, kwa sababu kama tunataka kuwa na haraka, GSM watuonge pesa ili tuipitishe kile wanachotaka GSM kwa muono wao wa kimaendeleo wa klabu yetu. Basi mimi niwaombeni wana Yanga, tutafeli. Yaani hatuwezi kupitisha vitu vizuri mpaka kwanza tuongwe pesa. Kwa mfumo huo tutabaki kuendelea kuwa Yanga tegemezi. Hakuna hata aje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haje hapa, basi naamini hakuna atakayeweza kuipitisha hilo zoezi kama tunataka kwanza tuongwe pesa ndio maendeleo tuwe nayo. Lakini kama tunataka kumwogopa Mwenyezi Mungu, hebu angalia Daesta, Yusufu Manji alivyoingia hapa, watu wametajirika. Watu wametajirika, hakuna Yusufu Manji aliyemnyima hela ukiacha Jitu. Mimi Jitu sikula hela Manji. Niliikataa kwa sababu nilikuwa naogopa nitashindwa kumuoji. Lakini hakuna mwana Yanga asiyokula hela Manji. Sasa niwaulize wana Yanga, leo Yusufu Manji hayupo, Yanga katuachia nini? Hela alikuwa wapi wana Yanga? Kama pesa alikuwa anawapa, kipi Yanga tujivunie uwepo wa Manji ndani ya Yanga? Sasa mimi niwaombe wana Yanga, GSM anakuja kututoa hapa tulipo, anatupeleka kule tunakokutaka kwenye maendeleo. Tusitake kwanza kupewa pesa eti ndio tupitishe jambo zuri, tutakuwa hatufiki. Na waomba wana Yanga, kwanza tuangalie tunacholetewa kizuri. Kama kizuri basi tukipitishe. Pesa kama kuja itakuja. Hakuna mtu anayekataa pesa, kama kuja itakuja.
Lakini sio kwa kuja pesa, kwa kulazimisha eti ugome ili GSM akakuonge pesa. Mfumo huu hatuwezi kufika.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo umemsikia Waziri Jitu, mwenyekiti wa umoja wa tawi la Tandale kwa Mtogole, kaongea mambo mengi sana ambayo yanahusiana na klabu ya soka Yanga. Endelea kufuatilia Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.